Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amezitaka idara za afya kuendelea kugawa vyandarua pamoja na kudhibiti mbu ili kuepukana na ugonjwa wa malaria ambao ni hatari kwa maisha ya binadamu.
Taifa lolote linalojiandaa kukua kiuchumi hujizatiti sana katika kudhibiti rasilimali watu ili isipate madhara makubwa kama nguzo muhimu ya kutransform uchumi wa taifa lake. Leo Tanzania tunazungumzia malaria. Kuna wakati fulani mimi nilikuwa nje ya nchi yetu, niliwahi kuugua kidogo malaria iliyotoka nayo huku kwetu. Nilitibiwa na madaktari wasiopungua karibu 10 bingwa, wakijiuliza naumwa kitu gani. Historia inaonyesha nchi kama Marekani, mgonjwa wa mwisho wa malaria alipatikana miaka 1950, mgonjwa wa mwisho. Lakini zaidi pia hapa hapa kwetu, naamini Tanzania bara na Zanzibar tumeshapishana sana kwenye udhibiti wa malaria. Naamini kwamba Zanzibar wamejitahidi sana katika kudhibiti malaria, na kiashiria kimojawapo cha umasikini wa taifa lolote ni maradhi au wingi wa magonjwa yake katika taifa hilo. Sasa wito wangu kwa RMO pamoja na wataalamu wote wa afya, ni vizuri tukawa na spiriti ya kuendelea kugawa vyandarua, lakini vizuri tukawa na spiriti na spidi kubwa sana ya kudhibiti mbu wenyewe kabla tujafikia katika hatua ya kumdhibiti mbu katika hali ya uhai wake. Leo tumeshirikiana taifa letu. Mheshimiwa Rais Samia ameita wawekezaji wengi, na moja ya wawekezaji hao ni wenzetu kutoka Cuba ambao wamekuwa ni wadau wakubwa sana pia waliowekeza katika moja ya kiwanda chetu hapa nchini, na ambacho tunaweza tukakitumia vizuri kununua dawa zile ambazo ni dawa za viua na tukazitumia kuspray almost all over the city ili angalau mji wetu uweze kuwa salama. Sasa hivi tuna program maalum ambayo ni ya kubrandi zaidi jiji letu la Dar es Salaam. Mpaka kufikia mwaka 2050 Dar es Salaam itakuwa among of the mega cities in Africa. Na leo hii tuna mega cities karibu 3. Lakini kufikia miaka hiyo ya mbele iko expected kuwa almost miji ya namna hiyo 7, na Dar es Salaam inatajwa. Itakuwa ni aibu Dar es Salaam kutajwa kuwa ni mji mkubwa sana ambao una mbu na watu wake wanauma malaria kila kukicha. Ukiona watu wanauma malaria kila siku, uwezo wa kufikiri utapungua, uwezo wa kufanya kazi utapungua, na tija ya watu hao katika taifa utakuwa ni mdogo sana. Kwa hiyo mimi niombe wataalamu wote wa afya, pia mwakilishi wa Mheshimiwa Waziri wetu wa afya yupo, Mheshimiwa Waziri Ummy, basi tusaidiane kwamba ni muda mwafaka sasa wa kusema Dar es Salaam na Tanzania bila malaria inawezekana. Malaria inawezekana kwenye takwimu ni moja ya ugonjwa ambao unaua sana watu. Sasa tukishakataza kwamba hatuhitaji tena jambo hilo, itakuwa ni muda mwafaka, kwa sababu Mheshimiwa Rais amefungua nchi sasa kuinvite zaidi wawekezaji katika sekta madawa na hasa katika haya madawa ya viuadudu, ili angalau raia wa Tanzania na Dar es Salaam waweze kubaki kuwa salama. Hali ya ukuaji wa mji wetu ni kwa kasi, mji unakuwa kwa kasi sana. Leo hii mtu akifika Mlandizi, ukimpigia simu anasema niko Dar es Salaam. Mtu akiwa Kibaha anasema niko Dar es Salaam. Mtu akifika Bagamoyo anasema niko Dar es Salaam. Mtu kama ametoka Mtwara akifika Mkuranga anasema nimeingia Dar es Salaam. Hii inamaanisha kwamba Dar es Salaam sasa inaungana na pwani kwa baadhi ya maeneo yake, na hata hivyo sasa kuwa ni mji mmoja ingawa una mipaka ya kiserikali. Sasa makuzi haya kila mmoja jiulize amejipangaje nayo na tumejizatiti vipi katika kila sekta ili kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri zaidi. Miezi michache iliyopita Mheshimiwa Rais wetu alikuwa ni mwenyeji wa mkutano mkubwa wa Human Capital Forum iliyofanyikia hapa kwetu Dar es Salaam. Marais wa Afrika wameamka na kwamba namna gani tutalinda rasilimali watu katika taifa lenye rasilimali za kawaida ambazo ni nyingi sana: rasilimali madini, rasilimali misitu, rasilimali wanyama na rasilimali zingine zote zinahitaji kuwa managed na rasilimali watu ambayo iko vizuri zaidi.
Sasa tokomeza malaria leo ili angalau raia wetu waweze kuwa salama, na hata katika kujiandaa mji wetu kuwa mkubwa zaidi katika miongoni mwa majiji katika Afrika, basi unahitaji usalama wa raia wetu. Neno usalama zamani tulikuwa tunaishia labda mtu akipiga bunduki hapa tunasema huo ndio usalama. Leo concept ya usalama imezagaa zaidi. Tunazungumzia food security, chakula kikosekana taifa linaweza likaingia kwenye political instability. Tunazungumzia magonjwa, biological issues, watu wakiugua mara kwa mara tunaingia kwenye kitu kingine kinachoitwa political instability.
Sisi Ilala tunaongoza kwa mazuri, hatuwezi kuwa tunaendelea kuongoza kwa mabaya. Jamani, hiyo ndo nasema ukweli. Ilala tunatakiwa tuongoze kwa mazuri, lakini sio kwa haya mabaya. Kuna sifa zingine za kuongoza ni sifa nzuri, lakini kuna sifa zingine za kuongoza ni sifa mbaya. Tunataka kuhakikisha kwamba katika wilaya ya Ilala zero malaria inawezekana na inaanza sasa, na inaanza na mimi mkuu wa wilaya na wakurugenzi na DMO yuko pale. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hilo nikuhakikishie.
Viongozi wa dini mtusaidie kwenye sehemu za ibada kueneza umuhimu wa matumizi ya vyandarua. Swala sio kugawa tu hivi vyandarua 700,000 na kitu tutavigawa, lakini je, vitatumika? Na tunavigawa kwa watoto, lakini matarajio ni kwamba vitaenda kuongeza chachu ya matumizi ya vyandarua kwenye kaya. Sasa bahati mbaya wazazi wengine vyandarua vinagawiwa shuleni, lakini vikienda nyumbani wanajifunika baba na mama peke yake. Mtoto ambaye amelengwa hatumii vyandarua. Hali ya maambukizi ya malaria kwa mama wajawazito na watoto bado iko juu. Kwa interest kubwa ni kwamba tupunguze madhara ya malaria kwa mama wajawazito na watoto pia. Ukiangalia sio tu vifo, tuangalie pia na madhara ambayo yataathiri kazi ya taifa. Sio rasmi kama ulivyosema, kama lengo la kitaifa ni kupunguza chini ya 3.5%, mkoa wa Dar es Salaam tunasema tuko vizuri, lakini kuna maeneo kama ilivyotajwa hatuko vizuri sana. Kwa wastani tuko kama 0.7%, lakini kwa Dar es Salaam hizi asilimia mimi huwa zinanipa tabu kidogo. Ukija kuconvert kwenye absolute number utakuta kuna watoto wengi, kwa maana ukifanya head count ukitaka kuhesabu inataka kuwafikia.
Ingia kwenye simu yako, nenda either online kwenye Google au nenda YouTube, andika Artemisia. Artemisia ni Artemisia. Andika Artemisia, lakini pia andika mint. Utapata ni vitu viwili tofauti. Inasaidia nini kwenye mwili wako? Utaona pale utakavyovisoma. Lakini wewe ambaye ni mvivu wa kwenda kusoma online, wacha nikwambie kidogo. Kuna watu ambao wanateseka sana na malaria sugu. Yaani anapata malaria, akinywa dawa akimaliza akaenda kupima na malaria. Yaani kwa mwaka mmoja anaweza kunywa dozi ya malaria mara 4 mpaka mara 5. Sasa hiyo ni sumu unajaza kwenye mwili wako. Artemisia ambayo imechanganywa na minti ni dawa ambayo inakwenda kusafisha wadudu walioko kwenye mwili wako wanaosababisha malaria, wanaosababisha UTI sugu. Kuna watu ambao Januari mpaka Disemba wao wana UTI tu, na UTI nyingi zinasababishwa na kutokunywa maji. Watu wengi hawanywi maji ya kutosha. Kwa hiyo usipokunywa maji ya kutosha, UTI kwako ni ya kufikia. Lakini malaria, unajua kwa nature ya Tanzania kuna baadhi ya mikoa wanateseka na malaria sana. Ukinywa hii dozi niliyoshika mkononi ukamaliza, yani hesabu mwaka mzima, hata ukipima hautakuwa na malaria, kwa sababu damu yako inakuwa imechanganyika na hii hebo ambayo hata mbwa akikuuma huwezi kupata malaria. Lakini pia kwa wale ambao mnaishiwa damu, mnapungukiwa damu, wamama wajawazito, tumia hii hebo. Itakuongezea damu kwa sababu inaongeza damu sana hata kwa wagonjwa ambao wana sickle cell. Ukitumia hii, damu yako inakuwa ipo, hauwezi kuongezwa damu kwa sababu inaongeza damu kwa kiasi kikubwa sana. Nisiwe mwongeaji sana. Nenda Google, andika Artemisia na faida zake. Zitakuja we soma, jiridhishe, kuwa mtafiti mwenyewe kabla hujaletewa. Wengi haswa Kilimanjaro na Bukoba wanainywa hii kwenye maji. Ni chungu kama shubiri, huwezi kuinywa kwa kuikoroga, aidha uwe umedhamiria kweli kweli. Lakini sisi tumekuwekea kwenye capsules, vidonge ambavyo wewe unakunywa raha mustarehe. Mimi mwili wangu nina kilo 70. Nilikuwa na kilo 96. Nimetumia hizi hizi habo zangu nazoziona ambazo tunatengeneza hapa Mwanza. Nimepungua, nina kilo 70 peke yake.
Nikitaka kutumia hii dozi natumia vidonge 5 asubuhi, 5 mchana na 5 usiku. It means vidonge 5 ni kijiko kimoja cha ile poda, kijiko kidogo cha chai, kijiko kimoja kinatoa vidonge 5. Kwa hiyo nikinywa hii dawa nikaimaliza, mwili wangu nakuwa niko safi, no stress, no malaria, no UTI, nakuwa niko mukide kabisa. Wewe unayeishiwa damu, mwenye mgonjwa wa sickle cell, tumia hii Artemisia, hautojuta. Inafanya vitu zaidi ya 100 kwenye mwili. Hivyo ni vichache sana nimeongea. Pata ya kwako bei ya jumla na reja reja. Hii ina bei kidogo kwa sababu kuipata ni changamoto kidogo. Thank you.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.